Mtazamaji wa Cawabe Media, karibu kwenye mbelinge mbelinge za kimichezo, tuyajadili yale yanaendelea kwenye kabumbu, na hapa niko na mchambuzi wa masuala ya kabumbu Nasir Khalfani. Asalamu alaykum.
Waalaikum salam. Vipi hali?
Kwema za masiku shwangu, mambo yanaenda.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Safi kabisa.
Tuanze kwenye hiki hichi ambacho kinachozungumzwa na wanachama wekundu wa Msimbazi Simba, kana kwamba wanavurugana wenyewe kuelekea kwenye dirisha hili la usajili, wanavurugana, mambo yamekuwa huku na huku. Nani wa kulaumiwa kwenye hili Nasir Khalfani?
Wa kulaumiwa?
Kwenye hili kuna mvurugano, kama kuna mchafuko umetokea hapa Simba Sport Club.
Mi sijui tatizo nini, kwa hiyo sijui nani wa kulaumiwa. Wao wenyewe wanajua, lakini sijajua source ya wao kulaumiana ni nini. Kwa hiyo
Sio si hao kulaumiana, kuna baadhi ya wanachama wanasema kuwa mwenyekiti wao anaendesha ndivyo sivyo, na juzi rais wa heshima alitoa takwimu juu ya uendeshaji wa klabu ya Simba Sport Club na budget kwa ujumla B87 uliziona zikitumika Simba Sport Club?
yaani mi kuona pesa zimetumika Simba.
Kuwekezaji ndani ya uwanja, maanake alitoa vitu vingi sana pale. Tajiri Mo alipiga partition ile fedha mpaka ikafika pale B87.
Sasa unajua masuala ya kifedha kuna watu maalum wenye professional zao ambao wanafanya ukaguzi, sio tu mtu unaibuka tu kutoka mtaani unasema pesa haijatumika au haijatumika. Na ndio maana hata kwenye mikutano yao mikuu wanakuwa na wakaguzi wa pesa wanaoidhinisha yale matumizi yao ya mwaka, wakiwa wanatoa yale sijui labda bilioni 7 zimetumika kwenye usajili, bilioni 5 zimetumika kwenye kulipa mishahara, sijui bilioni ngapi kwenye uendeshaji. Kunakuwa kuna mkaguzi ambaye anapitisha hayo mapato na matumizi. Sasa watu kama wanataka kujua kama ni kweli hizo hela zimetumika kwa hicho kipindi ambacho amekisema Mo, issue ni rahisi, apitie tu kwenye mikutano mikuu ya Simba alafu aangalie kwenye hiyo mikutano kwa kila mwaka bajeti ya Simba ilikuwa ni kiasi gani, si wanatoa. Na kwa bajeti ya mara iliyopita nafikiri ilifika kama milioni 20 na yeye anasema toka 2017, 2017 mpaka leo 2025, miaka 7 hiyo. Miaka 7, na kutoka mkutano mkuu mmoja na mpaka unaofuata ratio ya matumizi huwa inapanda, haishuki. Kwa hiyo lakini ukipiga tu kwa ratio ya bilioni 20 kwa kila mwaka kwa miaka 7, 7 mara 2 14. Kwa hiyo inakuja karibu milioni 140. Lakini hiyo tumepigia maximum. Nakwambia kwamba kila msimu kwenda kwa msimu inapanda zaidi. Kwa hiyo kama ilikuwa labda msimu uliopita ilikuwa bilioni 24, usikute msimu juzi ilikuwa bilioni 20, msimu juzi tena ilikuwa bilioni 10 na bilioni. Kwa hiyo sio issue ya kubishana. Kila mkutano mkuu wa Simba huwa wanatoa kwenye bajeti yao walotumia msimu uliopita na bajeti yao kwa ajili ya msimu unaofuata. Mtu akaangalie kutoka 2017 kwenye vikao vikuu vya Simba bajeti gani ilikuwa inapitishwa, bajeti gani ilikuwa imetumika msimu uliopita. Na uzuri zile bajeti huwa kuna mkaguzi mkuu ndo ambaye huwa anatoa, sio tu kwamba ni kiongozi tu huwa anasema kwamba Simba, anayesimama pale ni mkaguzi mkuu wa mahesabu yao ya fedha. Kwa hiyo ni issue ya mtu kama anataka uhakika zaidi akapitie kwenye hiyo mikutano mikuu, kunakuwa kuna mchanganuo wa utumiaji wa hizo fedha.
Watu wakawa na mgagaziko, pengine thamani inaendana na quality ya wachezaji.
Sasa hicho ni kitu kingine, pesa kutumika ama pesa iliyotumika kuwa ni kubwa zaidi ya kitu ambacho kinaonekana. Hivyo ni vitu viwili tofauti. Kwenye mpira unaweza ukatumia pesa kubwa, lakini watu wanachokiona kawa ni kidogo kutokana na matumizi mabaya ya Simba. Kwa hiyo mimi siwezi kusema kwamba Simba hawajatumia hizo pesa, lakini kitu ambacho ninachoweza kusema ni kwamba Simba amekuwa na matumizi mabaya ya pesa. Mfano, kuna kipindi zilitoka takwimu Everton, kuna kipindi matumizi yao ya pesa za usajili ilikuwa kubwa kulinganisha na Liverpool. Yaani Everton matumizi yao ya pesa yalikuwa makubwa kushinda hata Liverpool. Lakini Liverpool na Everton ni vitu viwili tofauti. Au kuna kipindi watu walikuwa wanachukua ile misimu ambayo toka Ferguson aondoke United, United ilikuwa ni miongoni mwa timu ambazo zimetumia pesa kubwa kushinda hata baadhi ya club kama Liverpool, baadhi ya club kubwa sijui wao na Man City walikuwa tofautiana sana, lakini ukipima quality ya kikosi cha Liverpool, Man City alafu ukaenda kwa refer na United ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo inawezekana Simba wana Bajeti yao ni kubwa kwa msimu, lakini matumizi ya hiyo pesa sio mazuri. Mfano kwenye msimu juzi, katikati ya msimu ndo walikuja kina Pao Marjobe, walikuja kina Baba Karsa, walikuja kina Cobra. Hawasaini bure. Tena katikati ya msimu utegemei kwamba mchezaji katikati ya msimu asiwe na timu. Anakuwa na timu, kwa hiyo unaenda kumvunjia mkataba unamleta. Kipindi kile nakumbuka Cobra alikuwa na timu Zambia. Umeenda kuvunja mkataba umemsaini. Na sidhani kama club zetu zina desturi ya kusaini miezi sita sita. Kwa hiyo inawezekana ni misimu miwili ama msimu mmoja na nusu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo umeenda kuwasaini wachezaji karibu zaidi ya watatu. Umewavunjia mkataba, umewaleta, umewapa mkataba. Baada ya miezi 6 unatoa tena pesa ya kuwavunjia tena mikataba uwalete wengine. Sasa hiyo inayotumika hapo yote ni pesa, sema inatumika vibaya. Wameondoka hao ndo wamekuja kina Nouma, kina Okejepha, kina Kijiri, kina Simba amesha walowasaini msimu uliopita ambao wamewaacha mpaka hivi sasa.
Kina Kijiri, Nauma,
Kijiri, Nouma, Okejepha na nani mwingine ambayo wamemsaini msimu uliopita na msimu huu wameshamwacha.
nani Ashamwacha.
Nafikiri kuna wachezaji kama wanne. Kijiri, Nouma, Omari Omari kwa mkopo, yes.
Omari Omari
Kwa hiyo unaona hao wachezaji wote wamesajiliwa msimu uliopita, msimu huu kuna baadhi hapa wamevunjiwa mikataba manake, si ndio? Kwa hiyo umetoa pesa kuwasaini dirisha kubwa, unatoa tena pesa kuwavunjia mikataba ili waondoke. Inayotumika hapo tena ni pesa. Kwa hiyo pesa haitumiki vizuri. Kwa hiyo mtu anaweza akapima kwamba mbona hela zinazosemwa ni nyingi, lakini tukiangalia hamna kitu. Sio kwamba hela hazitumiki, sema zinatumikaje? Hazitumiki vizuri, zinatumika ovyo, kwamba mchezaji anasainiwa leo inatumika pesa, kesho anavunjiwa mkataba inatumika pesa. Kwa hiyo inakuwa ndio hivyo hivyo. Sasa hapo lazima iwe uangalie kikosi afu wewe uelewe.
Nasri, kulingana na wekundu wa Msimbazi Simba kuachana na baadhi ya wachezaji ambao walikuwa kwenye project yao, walikuwa wanasema wenyewe wanatengeneza kikosi. Baadhi ya wachezaji wamewaacha ambao walikuwa kwenye msimu ule wa Mwalimu Fadlu. Pengine hii kwa Simba Sport Club tutaona wata struggle zaidi ya kupata ile cream ambao wanahitaji wenyewe Simba Sport Club.
Kwanza wanatakiwa kujua kwamba kutengeneza kikosi sio kitu rahisi. Kwa ajili kuna pressure ambayo itakuja hapo kati wakati unatengeneza project yako, baadhi ya wachezaji ambao watakuwa wanaonyesha viwango vizuri wanaweza wakahitajika sehemu nyingine. Kwa hiyo unatakiwa uwe makini na kama club focus yenu iwe wote iwe moja, lakini mkiwa mnagombana gombana hivi alafu kuna baadhi ya wachezaji uliowasaini hapo katikati na washaonyesha viwango vizuri, mchezaji akiona hali ya club haieleweki anaondoka. Kwa hiyo anawaacha nyinyi kwenye dilema. Ametoka kuondoka Ngoma. Ngoma mimi toka msimu unaendelea, kwa sasa mchezaji bora wa Simba season iliyopita ni Ngoma. Ngoma ameondoka tayari, wa damage hiyo kwa club. Watahitaji kupata sign ya mchezaji wa level ya Ngoma, na sio rahisi kupata mchezaji wa karba ile. Ni muhimu na profile ya Ngoma ni muhimu kwa timu yoyote kuwa na mchezaji kama yule, kama unataka timu iwe na flow vizuri uwanjani. Mpanzu amefanya vizuri sana ndani ya hii miezi 6 akiwa na Simba. Sasa kwa hichi kinachoendelea, akipata ofa, je, kweli klabu itakuwa kwenye situation nzuri ya kumshawishi mchezaji abaki, ama mchezaji anaweza kuona hapa kama ni sehemu ambayo nitaendelea kupoteza muda? Kwa hiyo vyote hivyo ni vya kuviangalia vizuri. Mmeanza hiyo project juzi, mmesaini wachezaji 13, inawezekana hapa tena wakaondoka zaidi ya wachezaji 6 7. Bado mtakuwa mna mzigo tena kusajili tena wachezaji wengi. Maana hivi sasa Mohamed Hussein hana mkataba mpya, Nouma ameondoka. Kwa hiyo tayari kuna kama Mohamed ataondoka, sio ataondoka, kama hawataweza, maana sio mchezaji wa Simba tena.
Ya mchezaji huru sasa hivi.
Kwa hiyo fullback ya kushoto wanahitajika tena wachezaji wawili. Fullback ya upande wa kulia Kajiri ameondoka, atahitajika tena fullback mwingine, wachezaji watatu hao. Kwenye kiungo ameshaondoka Okejepha, ashaondoka Ngoma, wachezaji wawili. Kwa hiyo inawezekana wachezaji wawili ama mmoja, wachezaji watano hao. Mbele kule vipi performance ya Kibu na performance ya Mutale, unaridhika nayo ama inabidi uongezee mtu? Inawezekana pakihitajika kuongezewa tena mtu, mchezaji wa sita. Mshambuliaji wa kati, performance ya nani ule, wale washambuliaji wao wawili
Mukwala na Ateba.
na Ateba vipi? Inawezekana kuna mmoja akaondoka ama Hata asipoondoka nafikiri watahitaji zaidi ya wale waliokuwepo. Mchezaji wangapi? Wa tisa huyo. Kwa hiyo kama unahitaji wachezaji zaidi ya tisa, manake wewe haupo tayari kucompete kuelekea msimu ujao, ni upo kwenye kutengeneza bado timu.
Tengeneza timu la.
Lakini kama angekuwa na uongozi makini, haya yote alikuwa anakwepeka. Kwanza kwa Mohamed Hussein na Nouma, wote wawili walitakiwa kuendelea kubaki. Fanya mazungumzo mapema. Kama mmoja akagoma, mmoja amefanikiwa kumbakisha, wakati msimu tu mnaanza mshajua kwamba tunahitaji fullback mwingine, mnaanza scout yenu mapema. Upande wa Kijiri, kama msimu uliopita angekuwa makini kutafuta fullback mzuri wa upande wa kulia, mpaka leo alitakiwa kuwa. Yani haiwezekani mmemsajili tu msimu uliopita afu msimu huu anaondoka. Kwa hiyo kwenye fullbacks zile, kwenye eneo la ulinzi hawakutakiwa kuhangaika msimu huu. Lakini kutokana na kukosa umakini wanahitaji wachezaji watatu nyuma. Msimu uliopita wamesajili viungo, wamesajili Kagoma, wamesajili Okejepha, wamesajili Mavambo, viungo watatu. Msimu huu alitakiwa swala la kusaini viungo hayo wamelifunga. Usiwe na uhitaji wa viungo, lakini bado wanahitaji tena viungo. Mbele wamesajili mastriker wawili na bado tena msimu tunakuja tena kudiscuss habari ya striker. Kwa hiyo kwa hichi kinachoendelea wataendelea tu kutengeneza timu. Wanafanya tu repetition ya kutengeneza tu timu.
Tumalize na hili Nasri, kati ya Zimbwe na Simba yupi anamhitaji sana mwenzie?
Simba wanamhitaji zaidi Zimbwe hivi sasa.
Simba anamhitaji Zimbwe sana.
Na ndio maana Simba anahangaika kumbakisha Zimbwe, lakini Zimbwe hahangaiki kubaki Simba. Logic ya kawaida tu. Mtu ambaye anamhitaji mwenzake ndo ambaye anamtafuta zaidi mwenzake. Wewe unamuona Zimbwe anahangaika na Simba, lakini unaona mashabiki wa Simba wanavyohangaika na Zimbwe.
Na Zimbwe yupo tu. Wanalia sana na Zimbwe juu.
Kwa hiyo Simba anamhitaji zaidi Zimbwe.
Kama Zimbwe akiondoka Simba Sport Club wasipokubaliana na kandarasi mpya, Simba atakuwa ameingia kwenye pigo jingine.
Of course, lakini ni maisha ya kawaida katika club. Anaondoka huyu, unakuwa makini, unaleta mchezaji mwingine mzuri. Matatizo yao hivi sasa kwa umri wake, labda ingekuwa timing nzuri, anaondoka unaleta kijana mwingine atakayetumikia club kwa muda mrefu. Sio kwamba ni mchezaji kijana. Sema Simba wanakuwa kwenye situation mbaya kutokana na walishindwa kujiandaa na hili mapema. Wakati msimu unaendelea, kabla haujaisha, wao walitakiwa wawe washajua kwamba kama tunamhitaji Zimbwe tuzungumze naye mapema, anabaki ama anaondoka. Kabla msimu haujaisha walitakiwa wawe washajua hilo. Kwa hiyo msimu unapoisha unajua kwamba Zimbwe yupo ama hayupo. Kama yupo unajua mpo fine. Kama hayupo mnaanza scouting yenu mapema kutafuta fullback mwingine. Lakini saizi dirisha la usajili lipo wazi. Simba hivi sasa wanafanya nini? Wanahangaika kumbakisha Zimbwe. Hawezi kuhangaika labda na mchezaji mwingine mpaka akishajua Zimbwe inakuwaje. Sasa dakika za mwisho ndo unakuja kujua Zimbwe hayupo. Sasa unakuja kufanya usajili wa papara kwamba bwana Zimbwe hayupo, twendeni tukatafute fullback faster faster. Ndio unajikuta umeenda kusaini Garasa. Lakini vyote hivyo angevijua mapema. Kama kilichotokea msimu uliopita kwa Chama, wanahangaika na Chama muda mrefu, dakika za mwisho. Kwa hivi vitu walitakiwa vingi wao wanavimaliza mapema kuliko mpaka saizi mchezaji aje mnaanza kuvutana saizi muda wenyewe mchache huko. Simba wenyewe tu wanajiweka kwenye situation mbaya kwenye baadhi ya maeneo.
Okay, shukrani.